Siku kadhaa nyuma baada ya Diamond Platnumz kufunguka wazi kwamba mzee Abdul si baba yake bali yeye ni mtoto wa mzee Salum Idi Nyange, kulikuwa na maneno mengi sana, lakini pia tuliona mzee wetu Abdul alikubali kwamba yeye hana shida tena na Diamond Platnumz wala hahitaji kuona kama itampendeza Diamond Platnumz kuendelea kutumia jina lake. Na baadaye ni kama mambo yalikuja kukaa sawa hivi, kwa sababu Diamond mwenyewe pia alifunguka kwamba kama mzee wake atafuata sheria na atamtaka Diamond Platnumz kuacha kutumia jina lake, basi yuko tayari kuliacha kutumia, kwa sababu ni kweli jamaa amekiri yeye si mtoto wa mzee Abdul. Na baada ya hayo yote lakini pia tulirudi kwa mzee Abdul mwenyewe ambaye alikubali pia kwamba kwa sasa hafikirii kama anahitaji kumzuia Diamond Platnumz kuendelea kulitumia jina lake. Kama atapenda kulitumia basi aendelee, kama hatopenda aache tu. Sasa baada ya haya maneno yote kuendelea kwa muda wa wiki kadhaa ambazo tuliona hizi timbwili zikiendelea, baba yake Diamond Platnumz kuonyesha roho safi tu na hajali, lakini pia mama yake mwenyewe Diamond Platnumz alionyesha hajali kwa kitu ambacho amekiongea. Sisi tulikuwa tunaamini mambo yako poa sana, lakini ni kweli kwamba mzee wake Diamond Platnumz ama baba mlezi kama ambavyo tumefahamishwa sasa hivi kuwa si baba yake, ni mzee ambaye hayupo kwenye hali nzuri mpaka sasa hivi. Yani ile situation ya Diamond Platnumz ama mama yake Bi Sandra mwenyewe kufunguka kwamba si baba yake yule mzee Mr. Abdul si baba yake na Diamond Platnumz, basi imempelekea mzee wetu kuwa kwenye situation mbaya sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaambiwa mzee wetu hali yake si nzuri, japokuwa imekuwa ni kwa kujificha ficha. Yani mara kadhaa ambazo utakuwa unamuona anafanya interview na anaongea freshi, ni anajikaza tu, lakini hali ambayo anayo mzee wetu si nzuri kabisa na haipendezi. Hii imetolewa na mtoto wake kabisa ambaye ni mara kwanza tulikuwa tunafahamu kwamba ni ndugu yake na Diamond Platnumz, na ni dada ambaye amekuwa mwanzo alikuwa haonekani sana, lakini sasa hivi amekuwa karibu sana na mzee Abdul. Nafikiri pia ni kama ambavyo yeye amefunguka kwamba mzee anahitaji kuangaliwa kwa ukaribu, kwa sababu anaonekana yuko na stress sana kichwani kwake baada ya haya mambo yote kutokea. Na nafikiri kama mzazi pia, na kwa sababu ya mambo ambayo yalitokea hapa katikati, ukizingatia Diamond Platnumz amekuja kuambiwa mwishoni ama ukubwani sasa hivi kwamba yule si baba yake, inakuwa inamweka kwenye sehemu mbaya ama situation mbaya kama mzazi. Na mwanaye kabisa amefunguka, mwanaye ambaye ni mtoto wa mzee Abdul wa kike huyu amefunguka kwamba baba yake yupo kwenye hali mbaya sana, japokuwa amekuwa akijikaza tu, hahitaji kufanya interview ya aina yoyote wala hahitaji kuonana na mtu, anahitaji muda mwingi kukaa peke yake, na anaonekana akiwa mtu mwenye mawazo, na kuna muda akikaa anatokwa na machozi mwenyewe. Sasa unagundua kwamba mzee wetu hayupo katika hali mbaya, na ukizingatia pia kipindi hiki ama miaka tangu miezi fulani hivi nyuma alikuwa na ugonjwa fulani unamsumbua, miguu pia ilikuwa inavimba na inasadikika time hii ndo imeongezeka kama mara mbili hivi, ukijumlisha na stress ambazo anazo za Platnumz Diamond kukataa, ama sijui niiweke vipi, lakini ama mama yake mwenyewe Diamond Platnumz kukanusha kwamba yule si baba yake. Na unakumbuka pia mzee Abdul alisema kwamba hakukuwa na sababu ya kumwambia Diamond Platnumz wakati amekuwa mkubwa leo kwamba yule si baba yake. Na unajua Diamond Platnumz amelelewa kwa muda mrefu na yule mzee na amekuwa naye karibu sana na amekuwa akimsaidia mara kadhaa. Sasa hii situation imekuwa mbaya sana kwa mzee wetu, nafikiri hajapenda kilichotokea. Na nakumbuka pia bidada ambaye amefunguka kuhusu taarifa za mzee wetu kwamba hayuko poa, ametuelezea kwamba halazimishi undugu kwa Diamond Platnumz, lakini yeye anachokishangaa na kinachomuumiza ni kwa nini ya Diamond Platnumz aje kuambiwa leo ukubwani kwamba mzee Abduli si baba yake. Sasa nafikiri hii imemfanya hata mzee Abduli mwenyewe kumkata steam sana, licha ya kwamba ni taarifa ambazo zinafahamika kwamba zilikuwepo tangu nyuma. Na Na kukumbusha tu pia kwamba mzee Abdul mwenyewe alikiri ama alifunguka kwamba yeye alikuwa anajua toka zamani kwamba kuna mzazi mwingine ambaye alikuwa na Diamond Platnumz pia huaga alikuwa anaenda sijui kuchukua michele na nini, lakini hakuwahi kujua eti kwamba ndo baba yake. Alikuwa anajua ni mwanaume tu ambaye labda alikuwa anatoka na Bi Sandra ambaye ni mama yake na Diamond Platnumz kipindi hicho, ila yeye ndo alikuwa mzee ambaye anahakikisha pale nyumbani mambo ya misosi na kila kitu yanakaa poa, na yeye amekiri kwamba anaamini kwa 100% yeye ndo baba yake mzazi na Diamond Platnumz. Hajakubali kwamba eti maneno ya Bi Sandra yana ukweli wowote kumhusu yeye kutokuwa baba yake na Diamond Platnumz, na anachoamini yeye ni umaarufu ama pesa ambazo anazo Diamond Platnumz ndo zinapelekea mambo yote haya kujitokeza kwa upande wake yeye kwamba yeye si baba yake na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu amelaumu sana na alitoa kauli ambayo nafikiri sijui, lakini alisema kama mtu ikitokea unazikwa na mali ama na umaarufu ulionao, ingekuwa ni kitu kizuri, lakini kama ni vitu ambavyo tunazikwa na tunaviacha hapa duniani, haina maana ya kuendelea kuvigombania kwa sababu umaarufu na pesa ni vitu vya kupita tu. Na hii ni kauli ambayo nafikiri moja kwa moja alikuwa anampelekea Bi Sandra ambaye ni mama yake na Diamond Platnumz kwamba asilewe na umaarufu ambao anao Nasibu au vipi. Na naamini pia kama mzazi wewe unaitizama lazima itakuwa inakuweka kwenye upande fulani mbaya na unajisikia vibaya kuona unaambiwa mwanao amekuwa mtu mzima kabisa, and then unakuja kuambiwa leo si mtoto wako. Kwa hiyo yeye kama mzazi pia amekuwa na situation mbaya baada ya kupewa taarifa hizi, japokuwa amekuwa akijikaza mara kadhaa, tukimwona sisi tunaamini uko poa, lakini kiukweli mzee wetu hayuko poa mpaka sasa hivi. Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kurecover. Mimi naitwa Samba.